Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Suleiman Sevela, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mwalimu Majid Swahili na mwasisi wa WAKITA, Mheshimiwa Mdhihiri M. Mdhihiri, mlezi wa WAKITA, Profesa Aldin K. Mtembei na Dr. Mwanahija Ali Juma, washauri wa WAKITA, makatibu wa mabaraza ya BAKITA na BAKIZA, watunzi wa diwani ya WAKITA, maprofesa, madaktari na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu kikongwe, alama ya elimu ya juu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, washititi wa lugha ya Kiswahili, wadau wa sanaa za michezo, Haji Manara, Ahmed Ali na wengine walioalikwa, wana WAKITA, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninawasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya na kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo katika maadhimisho ya mwongo mmoja wa watetezi wa Kiswahili Tanzania, yaani WAKITA, na uzinduzi wa hidaya za WAKITA. Ninaishukuru ofisi ya WAKITA na kamati ya maandalizi kwa ujumla kwa kuridhia kufanya maadhimisho haya hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni heshima kubwa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kwa miongo sita kimekuwa mstari wa mbele katika utafiti, ufundishaji na ujifunzaji na ubunifu na umataifishaji wa lugha ya Kiswahili. Pili, nina furaha kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete, mkuu wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maadhimisho haya. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa chuo. Tatu, ninawakaribisha wageni pamoja na washiriki wote waliojumuika nasi katika maadhimisho haya ya WAKITA. Ndugu mgeni rasmi na washiriki, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina taasisi kongwe kabisa duniani, yaani taasisi ya taaluma za Kiswahili TATAKI, ambayo bado inaendelea kufanya kazi nzuri katika nyanja mbalimbali kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Naomba niyataje mafanikio machache katika taaluma, kijamii na kitaifa na kimataifa. Kwanza, tuna mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yaani mchango wa UDSM kitaaluma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia TATAKI kimeendelea kukuza na kuendeleza Kiswahili katika utafiti, ufundishaji na kutoa huduma kwa jamii kama vile tafsiri na ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia kimekuwa kikitoa ufadhili kwa wanafunzi watokao katika nchi za Kiafrika. Mathalan, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikitoa ufadhili kwa wanafunzi kutoka Ghana kwa zaidi ya miaka 50. Na kwa sasa ninapoongea, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatoa ufadhili kwa wanafunzi kutoka nchi za Burundi, tuna wanafunzi kutoka Uganda, wanafunzi kutoka Ghana, wanafunzi kutoka Egypt yani Misri, wanafunzi kutoka Rwanda, wanafunzi kutoka Zimbabwe na kadhalika.
Na hawa wanafunzi tuwasomesha kutoka mfuko wa ufadhili katika harakati za kuunga mkono juhudi ya serikali ya Muungano wa Tanzania katika kukisambaza Kiswahili duniani. Pili, kuna mchango wa UDSM katika huduma za kijamii. Kwanza kabisa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikishiriki katika vipindi vya ukuzaji na uendelezaji wa Kiswahili katika redio na television, hususan idhaa za Kiswahili za BBC, DW, Sauti ya Amerika na hata ndani kama vile TBC, Azam, Star TV na Channel 10. Pili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikiendesha semina na warsha za walimu wa Kiswahili shule za sekondari kati ya miaka 1985 na 2005. Na tatu, chuo kimewakilishwa katika mikutano na makongamano inayohusu fasihi na lugha ya Kiswahili ndani na nje ya Tanzania. Na nne, chuo kimeshiriki katika kuanzisha na kuendeleza vyama viwili muhimu vya Kiswahili kama CHAKAMA, yaani chama cha walimu wa Kiswahili katika Afrika Mashariki, ambapo kiliandaa mkutano wa kwanza Arusha mwaka 2002, na cha UKIDU, chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani. Tatu, mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam upande au ndani ya taifa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeshiriki katika vikao, mikutano na makongamano ya kitaifa kuhusu Kiswahili. Pia chuo kimeendelea kutoa mchango wa tafsiri na ukalimani kwa kutafsiri nyaraka za kisheria za Wizara ya Sheria. Lakini pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama mfano, tuna utaratibu kwamba kinyume na ilivyokuwa zamani, kwa sasa mikutano yote ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukiachia seneti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, inaendeshwa kwa Kiswahili tofauti na vyuo vikuu vingine. Na katika hili napenda kumshukuru sana aliyekuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala kwa kazi kubwa aliyoifanya. Mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimataifa. Kwanza, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzisha masomo ya Kiswahili au kushiriki katika ufundishaji na ujifunzaji wa Kiswahili katika nchi nyingi zikiwamo Botswana, yani Chuo Kikuu cha Gaborone, Namibia, Chuo Kikuu cha Namibia, Zimbabwe, Chuo Kikuu cha Zimbabwe, Afrika Kusini, Chuo Kikuu cha KwaZulu Natal, Nigeria, Chuo Kikuu cha Port Harcourt, Sudan, Chuo Kikuu cha Khartoum, Libya, Chuo Kikuu cha Saba na Korea, Chuo Kikuu cha Hankuk. Na pili, chuo kilishiriki katika kuandaa andiko la kukifanya Kiswahili kiwe na siku ya kusherekewa kimataifa. Andiko hilo lilipokelewa UNESCO mwaka 2020. Namshukuru Profesa Aldin Mtembei kwa juhudi zake pia. Wengine hamfahamu Profesa Mtembei, na kuomba usimame. Na tatu, chuo kinashiriki katika kuandaa kongamano la kimataifa litakalofanyika kwa mara ya kwanza katika ukanda wa Karibe, na kongamano hili tunategemea lifanyike Novemba mwaka huu katika nchi ya Cuba. Mnakaribishwa wote. Kwa mara ya kwanza katika historia, mwaka jana mwezi wa 9 nilisaini mkataba na Chuo Kikuu cha Havana ili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kifundishe Kiswahili, na tumeshaanza hizo juhudi na tumeshafundisha walimu na tunaendelea na huo mkakati. Tunawakaribisha pia kutuunga mkono. Nne, hivi ninavyoongea, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimejikita katika UCT University of Cape Town kufundisha Kiswahili, na tayari tumeshamweka mwalimu kule, ni mwalimu mwandamizi Dr. Elizabeth Mahenge ambaye yuko pale tangu mwaka juzi, Na hivi ninavyoongea pia, wiki kama nne zilizopita, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi ya Zambia tulianza kufundisha Kiswahili tukishirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini Zambia chini ya Mkingule, na tunatarajia mafanikio makubwa. Pia tunawakaribisheni kutuunga mkono. Na tano, kupitia huyu mwalimu kama nilivyosema, tunaendesha Kiswahili na tunafundisha madarasa kadhaa ya Kiswahili nchini Zambia. Ndugu wadau wa Kiswahili, mafanikio haya yanadhihirisha mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa uchache katika ufundishaji na ujifunzaji, utafiti na utoaji huduma kwa jamii inapokuja swala la Kiswahili. Aidha, mafanikio haya yanaonyesha namna ambavyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimejizatiti katika umataifishaji wa lugha yetu hii ambayo ni adhimu. Mafanikio haya yamekuwa ni sehemu ya utekelezaji wa dira yetu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya mwaka 2061 ambayo inalenga kukifanya chuo kikuu kitovu cha utafiti na ubunifu, utoaji wa huduma kwa jamii na umataifishaji wa matokeo ya utafiti, ufundishaji na ujifunzaji. Hivyo maadhimisho haya ya mwongo mmoja wa WAKITA na uzinduzi wa hidaya za WAKITA yanayofanyika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yanakuwa sehemu ya utekelezaji wa malengo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa hususan dira ya 2061 na mpango mkakati wa 21-25 na sasa ambao tunaandaa mwingine wa 25 mpaka 30. Chuo kitaendelea kuandaa mazingira rafiki ya mijadala, warsha na makongamano ya Kiswahili kama sehemu ya malengo ya uanzishwaji wake ili kuiendeleza na kuifanya lugha ya kimataifa lugha yetu ya Kiswahili ambayo ni adhimu kwetu. Ndugu wadau wa Kiswahili, baada ya kutoa machache, naomba nitumie muda huu kuwakaribisha wote katika ukumbi wa Nkrumah ambao una historia ndefu na nzuri na inayovutia. Tuna walimu wa Kiswahili ambao kwa zaidi ya miaka 50 kutoka Ghana, nchi ya Ghana, wanaokuja kujifunza Kiswahili. Ukienda leo Ghana utakuwa mwenyeji. Na kwa juhudi ambazo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Kwame Nkrumah walizifanya, huhitajiwi kuwa na visa kwenda katika nchi ya Ghana, na watu wa Ghana hawahitaji kuwa na visa kuja Tanzania kwa swala la Kiswahili. Mungu awabariki sana na karibu sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibuni sana.